Anaitwa Maelewa Swalehe atakuwa anafunga kikosi hiki cha 11 kwenye timu hii ya upande wa Kinakomba United.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwanza kabisa mimi nashukuru kwamba leo nimehudhuria hapa kwa hii hafla ambayo kwa tunaanzisha hii league ambayo kuwa itatuchukua kuanzia mwezi huu mpaka katikati ya Mei, ndio ambao ni wakati ambapo tutafanya finals, na tukifanya finals nimeshaahidi kwamba number 1 tutamzawadi 500,000. Huyo ni mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata 200,000. Mshindi wa tatu atapata 100,000 na mshindi wa nne apata 50,000. Huo ndio mpangilio ambao kwa mimi nimepanga pamoja na federation hapa, na timu hizi kama mlivyoambiwa ni 16. Katika zile timu nne ambazo kwa zimebaki ambazo kwa zitaingia quarter final, na wao watapata zawadi ya 20 20. Halafu timu zile zingine 8 watapata 10,000 10,000. Halafu na timu zote ambazo kuwa za constituency zima pia kuna zawadi ambayo kwa tumewapangia kama vile tulivyoambia. Tukisema ni Gwano Combine inamaanisha timu zote za Gwano wamechangia ile timu. Kwa hivyo zile timu ambazo kuwa ziko kutoka Gwano na wao watapata zawadi, na kama ni timu ya Jamhuri Combine pia timu zote kutoka Jamhuri pia watapata zawadi. Halafu Kinakomba Combine hali kadhalika mpaka mwisho ya hizo location zote 11. Halafu wafugaji pia hatukuwaacha, kwa sababu sehemu ya wafugaji pia Waldena, sehemu za Wayu zote mbili, mpaka kuenda mpaka Kalkacha, kuenda mpaka Haroresa, kuenda mpaka Gafuru na hizo sehemu zingine pia kuna timu 5 ama 6 ambazo kuwa ziko na wao watashiriki katika dimba hili. Kwa hivyo kutakuwa na mchezo, kwa mfano leo tunafungua mchezo huu hapa Kinakomba na niko Kinakomba Combine na Mazuni Combine. Wakimaliza hapa kutakuwa na return, wataondoka hapa tena waende wakacheze huko Mazuni, mahali ambapo kuwa chairman ataamua ni wapi atacheza. Kwa hivyo tukimaliza awamu ya kwanza kutakuwa na awamu ya pili ya return, halafu baada ya hapo tuingie quarter finals, halafu tuingie semi finals, halafu tuende mpaka final. Mimi nina furaha kwamba hawa vijana ambao kwa hivi sasa wanashiriki katika dimba hili, nina furaha nimepata habari kwamba wameenda retreat kwa kila timu na wameacha mambo ya mihadharati, wameacha mambo ya kuvuta kukula miraa na wameacha ulevi kwa sababu ya dimba hili. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo kwa sisi tunataka kuyashughulikia, kuhakikisha hawa vijana wamejiepusha na